Mtazamaji wa Global TV Online, na huyu ni mtu ambaye tunaweza tukazungumza naye akatuambia labda chanzo cha moto ni nini, lakini na moto umetokea majira gani. Kwanza baba, heshima yako na pole kwa matatizo.
Asante.
Unaweza kujitambulisha, jina lako ni nani na wewe unahusikaje na eneo hili ambalo limepatwa na tukio la moto kwa siku ya leo?
Mimi ni kaka wa mdogo wangu mwenye baa.
Jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Edwin Godwin Urio.
Sasa kaka, kwanza pole kwa matatizo, lakini pia unaweza ukatuambia moto ulianza kuzuka saa ngapi na chanzo hasa kilikuwa ni nini?
Moto ni shoti, chanzo ni tulisikia tu mshtuko darini. Baada ya dakika 5 tukaona cheche za moto. Tukajua ni shoti, tukatoa taarifa kwa gari la zimamoto. Wakachukua kama dakika 20 kufika. Kufika wakawa wamefanikiwa kuanza kuzima upande wa mbele. Lakini walivyozima gari lao pia likaisha maji. Wakasema gari lingine linakuja. Moto ukaendelea kuwaka. Moto kuwaka, ikaja fire nyingine. Ilivyokuja fire nyingine wakasema hawawezi kupuliza mpaka umeme ukatwe. Kwa hiyo ikawa ni changamoto moja kwa moja nyumba yote kuungua na kuisha.
Labda eneo hili kwa haraka haraka lina ukubwa gani?
Lina ukubwa kama wa kiwanja cha mpira.
Kiwanja cha mpira. Na je, ukifanya makadirio haraka haraka labda inawezekana vitu vya thamani gani vimeweza kuteketea ndani?
Thamani kubwa sana. Vitu vyote vilivyokuwa hamna hata kimoja kimeweza kuokolewa.
Hajaweza kuokoa kitu chochote ndani ya jengo.
Chochote. Hatujaweza kuokoa chochote.
Na vipi kwa watu ambao walikuwa ndani ya jengo wakati moto huu unazuka? Wote walifanikiwa kutoa salama? Kuna
Wote walifanikiwa kutoka salama. Yeah.
Pole sana kwa matatizo.
Asante.
Mtazamaji, kama unavyomsikia huyo ni mdogo wa mmiliki wa jengo hili la LA CHAAZ ambalo limeteketea kwa moto hapa Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Global TV Online, tunakuletea matangazo ya moja kwa moja mpaka mwisho kabisa tutakapohakikisha kwamba moto huu umezima katika jengo hili la LA CHAAZ hapa jijini Dar es Salaam. Hapo inasemekana kwamba chanzo kilichosababisha moto huu ni shoti ya umeme. Ndio Global TV Online, kama unavyoona kuna dada hapa anayeonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaishi katika eneo hili. Dada, mambo?
Poa, vipi rafiki yangu?
Pole sana.
Asante.
Labda unaweza kutuambia wakati moto unatokea ulikuwa wapi?
No, sikuwepo. Nimepigiwa simu ndo nimefika sasa hivi.
Labda ni unaishi eneo hili au inakuwa ni sehemu yako?
Naishi ni anko wangu anaitwa David Urio, mjomba wangu.
Pole sana.
Asante.
Labda mpaka mmefika mmefanikiwa kuokoa kitu chochote?
Hamna kitu chochote. Si unaona humo ndani? Hakuna kitu chochote kinachoonekana. Zaidi ya singboard, labda ionekane singboard.
Sasa pole sana.
Asante.
Mtazamaji, kama unavyoona huyo ni mpwa wa mmiliki wa baa hii ya LA CHAAZ hapa Sinza Mori akiwa amefika eneo hili kistaajabu kwa kile ambacho kimetokea baada ya moto kuteketeza jengo zima la baa hili. Unaitazama ni Global TV Online ambayo inaendelea kukuletea matangazo haya moja kwa moja. Bado moto unaendelea kudhibitiwa katika maeneo kadhaa ambayo moto unaendelea kuwaka. Mtazamaji, kama unavyoona ni watu ambao wanaendelea kuokoa baadhi ya vitu ambavyo viko ndani ya baa hii. Kama unavyoona katika picha
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata nitapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona.
Mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje. Ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.